Hii ni nchi yangu Tanzania. Taifa letu limebarikiwa kuwa na kila kitu. Nchi yetu imebahatika kuwa na mti unajulikana kitaalamu Anacardium occidentale. Mti huu umeleta mafanikio makubwa sana na kuiweka ramani ya taifa letu kuwa moja kati ya nchi zinazozalisha matunda yanayotokana na mti huu Anacardium occidentale, huku Watanzania wenyewe tukikumbushana kuwa tuna vyakula bora zaidi ulimwenguni, tuna matunda bora zaidi ulimwenguni, na yote yana ulinzi thabiti juu ya afya zetu. Mti ambao unalimwa katika eneo la kilomita za mraba 300,000 tu, ikibeba kama 2% tu ya eneo lote la ardhi inayoweza kulimwa nchini Tanzania. Hii leo mti huu unaipatia sifa Tanzania kuwa nchi ya kwanza barani Afrika kwa kuzalisha tani zaidi ya 250,000, ikiwa ni nchi 8 pekee duniani zinazozalisha tunda linalotokana na mti huu Anacardium occidentale. Anacardium occidentale ndio mti unaozalisha korosho nchini Tanzania. Korosho ya Tanzania imekuwa bora zaidi ulimwenguni, likiwa ni zao dogo lakini maarufu mno duniani. Utafiti uliofanywa kuhusu zao la korosho umeonyesha kuwa korosho ina faida nyingi sana kiafya, hasa katika magonjwa yenye uhusiano na magonjwa ya moyo. Anacardium occidentale inazalisha korosho na bibo, ikibeba kuwa Tanzania ikiwa mmoja ya wazalishaji wakuu zaidi wa korosho barani Afrika. Mauzo ya korosho ya Tanzania huchangia 15% ya fedha za kigeni. Tanzania ni mkulima wa 8 mkubwa zaidi duniani. Katika nchi 4 zinazolima korosho barani Afrika, Tanzania imekuwa nchi ya kwanza. Kwa ufupi tu, mti huu unaozalisha korosho Anacardium occidentale asili yake ni Amerika ya Kati na Amerika ya Kusini. Korosho ya Tanzania imejulikana kuwa ni korosho bora ulimwenguni zenye ubora wa premium zinazopata bei kubwa katika masoko ya dunia ikilinganishwa na korosho kutoka nchi nyingine za Afrika. Nimepita mikoa ya Pwani na pembezoni mwa Dar es Salaam mpaka Tanga, nikafika Dodoma na Iringa. Kote kunalimwa mti huu unaozalisha zao la korosho, huku 80% ikitoka mikoa ya Mtwara na Lindi. Hapa tunahitaji maamuzi yetu na maarifa mapya ili kulinda ubora wa afya zetu na uchumi wetu. Sisi ni Tanzania.